Israel imesema leo kuwa imeanza maandalizi ya kuondoka kwa idadi kubwa ya Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza. Hiyo ni kulingana na mpango wa Rais Donald Trump kuhusu eneo hilo. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema ameliagiza jeshi kuandaa mpango wa kuwawezesha Wapalestina kuondoka Gaza kwa hiari. Serikali ya Trump tayari imelegeza msimamo kuhusu baadhi ya mambo yaliyomo kwenye pendekezo hilo baada ya kupingwa vikali kimataifa. Sasa wamesema uhamisho huo wa Wapalestina ni wa muda. Katika ujumbe wa mitandao ya kijamii, Rais Trump wa Marekani amesema Israel itaikabidhi Gaza kwa Marekani baada ya kumalizika vita na kwamba hakuna wanajeshi wa Marekani watakaohitajika kwenye mpango wake wa kuijenga upya Gaza. Wakati huo huo, maafisa wamesema Misri imeanzisha mpambano wa kidiplomasia nyuma ya pazia ili kujaribu kusitisha mpango huo. Paris. Ufaransa na Uholanzi zimepeleka ndege za kwanza za kivita nchini Ukraine kuisaidia Kiev kuilinda anga yake dhidi ya Urusi. Waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu amethibitisha hayo kwenye mtandao wa kijamii wa X bila kusema ni ndege ngapi zilizowasili Ukraine. Ameongeza kuwa baada ya Ufaransa kusaidia kuwapa mafunzo marubani wa Ukraine katika miezi ya karibuni, sasa watasaidia kuilinda anga ya Ukraine. Mwezi Juni, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza kuwa serikali yake itaipa Ukraine ndege za kivita aina ya Mirage 2000 na kuwapa mafunzo marubani wake kama sehemu ya ushirikiano wa kijeshi na Kiev. Naye waziri wa ulinzi wa Ukraine Rustem Umerov amethibitisha kuwa Uholanzi imepeleka Ukraine ndege za kivita aina ya F-16 zinazotengenezwa Marekani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza hatua hiyo ya kupelekwa ndege hizo ambayo inajiri wakati kukiwa na hofu ya kupungua uungwaji mkono kutoka kwa Washington tangu kuapishwa kwa Rais Donald Trump. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Panama City. Rais wa Panama Jose Raul Mulino amekanusha madai ya wizara ya mambo ya nje ya Marekani kwamba nchi yake imefikia makubaliano ya kuruhusu meli za kivita za Marekani kuvuka mfereji wa Panama bila malipo. Mulino amesema alimfahamisha waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth kwamba hana mamlaka ya kuweka au kufuta ada za mfereji huo na alishangazwa na madai hayo. Alimtaka balozi wa Panama kupinga taarifa hiyo ya Marekani ambayo ilitangaza kupitia mtandao wa X kuwa meli za Marekani sasa zinavuka mfereji huo bila ada. Mvutano huo unajiri siku chache baada ya waziri wa mambo ya nje Marco Rubio kukutana na Mulino na viongozi wa mfereji huo akifikisha ujumbe wa Rais Donald Trump kuwa ushawishi wa China katika eneo hilo haukubaliki. Paris. Wataalamu wa kimataifa wanakutana leo na kesho mjini Paris, Ufaransa, kwenye kongamano litakalojadili vitisho vya teknolojia inayokuwa kwa kasi ya akili mnemba AI. Maelfu ya watu wanatarajiwa katika hafla hiyo inayolenga kupata mwafaka kuhusu teknolojia ya akili ya kubuni ambayo katika kipindi kisichozidi miaka 2 imesababisha mtikisiko kwenye sekta nyingi. Mkutano huo unalenga pia kuonyesha kuwa Ufaransa na bara zima la Ulaya ni wadau wa kuaminika katika teknolojia hiyo. Matarajio ya kongamano hilo la Paris ni kuanzisha sheria za kimataifa kwa ajili ya teknolojia hiyo kwa kuzingatia maadili na manufaa ya kiuchumi na kijamii. Aidha, inalenga kuchochea hamasa ya wananchi kuhusu matumizi halisi ya teknolojia ya akili ya kubuni. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Shukran sana Bruce Amani kwa taarifa hiyo ya habari. Msikilizaji, miongoni mwa yale tuliokuandalia jioni ya leo, kundi la waasi wa M23 lafanya kikao rasmi mjini Goma. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta asema uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2023 pamoja na ukosefu wa nia ya kisiasa viathiri juhudi za kurejesha amani katika eneo hilo. Na wataalam wa kimataifa wanakutana leo na kesho mjini Ufaransa ama mjini Paris nchini Ufaransa kwenye kongamano litakalojadili vitisho vya teknolojia inayokuwa kwa kasi ya akili mnemba. Msikilizaji, hata nawe pia unaweza kushiriki katika matangazo haya kwa kututumia ujumbe wako mfupi kupitia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Baadaye nitaweza kusomea hapa studioni.
Moja kwa moja tunaanza na ripoti kwamba kundi la waasi wa M23 leo limefanya kikao rasmi mjini Goma, ambapo kiongozi wao Corneille Nangaa aliwatambulisha viongozi wapya watakaosimamia maeneo yanayodhibitiwa na waasi hao mbele ya maelfu ya wakazi wa mji huo. Wakazi wa Goma ambao mji wao ulianguka mikononi mwa waasi mwishoni mwa mwezi uliopita wanataka amani ipatikane haraka, hasa wakati huu ambapo M23 inaendelea kupanua udhibiti wake katika jimbo jirani la Kivu Kusini. Benjamin Kasembe na mengi zaidi kutoka Goma.
Katika hotuba yake mbele ya maelfu wa raia uliokusanyika kwenye uwanja wa Delinite katikati mwa mji wa Goma, Corneille Nangaa alisisitiza umuhimu wa usalama na kuwataka vijana kujiorozesha katika jeshi la M23.
Asante sana kutupokea Goma. Yenye nitawaomba, tunasema musinzie, mulale, juu tunaleta usalama. Tunataka kujenga jeshi mbele, ARC, Armée Révolutionnaire, na watoto wa Goma musinzie juu mumekuwa libere.
Kiongozi huyo ambaye anadaiwa kupata usaidizi kutoka nchi jirani ya Rwanda aliwatolea ahadi mbalimbali wananchi wa eneo hili, akilenga kuimarisha uhusiano kati ya kundi hilo na wananchi wanaopitia mahangaiko ya muda mrefu.
Tutajenga polisi, tutajenga administration na tutajenga justice, na hiyo tutapana usalama na tuanze development.
Bahati Musanga Erasto ameteuliwa kuwa gavana mpya wa Kivu Kaskazini akisaidiwa na manaibu wawili Willy Manzi na Amani Bahati. Hata hivyo, huku hali ya usalama ikiendelea kuwa tete katika baadhi ya maeneo ya Kivu Kaskazini na Kusini, wananchi wanatarajia maamuzi thabiti kutoka kwa viongozi wa M23 hasa kuhusu kurejesha usalama na fursa za ajira kwa vijana.
Tunangojelea mambo tu wameongea pale, kama ni kweli kama sio kweli, tunasubiri tuone kama yuko naongea kweli.
Hii équipe wanatia kutuongoza batumalizie masase nyingi napigwa mu quartier juu silaha ni nyingi na ile njina tuhatarisha sana.
Ile amani ya kudumu ni amani, amani, amani.
Tunashukuru sana ku liberation.
Mai, mai, mai.
Tunalomba sasa amani tu.
Unasema nini dada? Si tunataka amani kwanza. Tunapata amani, mnashusha dola. Tunakuwa na maya mzuri, kura mzuri, watoto wanasoma bure. Ndio yenye tunataka.
Wakati hayo yakiendelea, shughuli zote zilisimama mjini Goma ambapo wananchi wote walitakiwa kushiriki hafla hiyo ya kihistoria iliyoitishwa na M23. Hadi sasa serikali ya Kinshasa inaendelea kuwatambua waasi hao kama magaidi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, msemaji wa Rais Felix Tshisekedi amesema leo mjini Kinshasa kuwa kiongozi huyo atahudhuria mkutano wa pamoja wa kilele wa viongozi wakuu wa mataifa ya kanda mbili za Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC pamoja na wale wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ambazo zote Kongo ni mwanachama wake, unaofanyika kuanzia kesho hadi Jumamosi kujadili mzozo huu unaoendelea hapa mashariki. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Shukran sana Benjamin Kasembe kwa ripoti hiyo. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ni kiongozi wa mchakato wa amani wa Nairobi, amesema kuwa uchaguzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wa mwaka 2023 pamoja na ukosefu wa nia ya kisiasa vimeathiri juhudi za kurejesha amani katika eneo hilo. Katika taarifa yake, Uhuru amesema kuondolewa kwa kikosi cha kanda cha Jumuiya ya Afrika Mashariki EACRF kulikwamisha mazungumzo zaidi, jambo ambalo lilisababisha kuzuka upya kwa mapigano mashariki mwa Kongo. Kutoka Nairobi, Shisia Wasilwa ana kina cha taarifa hiyo.
Matamshi ya rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta yanakuja wakati ambapo hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuwa tete, huku kundi la M23 likidhibiti mji wa Goma na mapigano yakiongezeka katika eneo hilo. Uhuru alisema kuwa kuzuka upya kwa mapigano kunathibitisha haja ya haraka ya kurejesha nia ya kisiasa, kuimarisha ushirikiano wa kieneo na kuongeza msaada endelevu kwa juhudi za amani ili kuzuia kuzorota zaidi kwa hali ya usalama. Aidha, amesisitiza kuwa Anaendelea kujitolea kutafuta suluhisho la amani kwa kushirikiana na serikali ya DRC, washirika wa kieneo na wadau wa kimataifa. Taarifa ya Uhuru ilisomwa na msemaji wake Kanze Dena.
Following the December 2023 elections in the DRC, formation of a new government delayed the resumption of the Nairobi process.
Kufuatia uchaguzi mkuu wa DRC mwaka 2023 na kubuniwa kwa serikali mpya kulichelewesha kurejea kwa mazungumzo ya Nairobi.
While engagements with key stakeholders continued, the lack of political momentum coupled with renewed hostilities in North Kivu and South Kivu has significantly undermined the progress made between the year 2022 and 2023.
Ukosefu wa nia ya kisiasa pamoja na vurugu katika Kivu ya Kusini na Kaskazini kuliathiri vibaya ufanisi uliopatikana kati ya mwaka 2022 na 2023.
Hali hiyo ilivuruga kasi ya mchakato wa amani, ikikwamisha mazungumzo na kusababisha kuvunjika kwa ushirikiano wa kijeshi, jambo lililochochea kuzuka upya kwa mapigano katika eneo hilo, alisema rais mstaafu. Hata hivyo, Uhuru Kenyatta alisisitiza kuwa licha ya changamoto hizo, mchakato wa amani wa Nairobi unasalia kuwa mfumo muhimu wa mazungumzo na utatuzi wa migogoro mashariki mwa DRC. Hoja hii pia inaungwa mkono na waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya, Musalia Mudavadi.
There are too many vested that are doing the round in DRC
Kuna makundi mengi sana ya kimaslahi nchini DRC kutoka pande mbalimbali, mengine ni kutoka hapa barani Afrika na mengine yanatoka nje ya bara hili.
some from within the continent and some from
Haya ni masuala ambayo yanahitaji kuangaziwa na ndiyo maana mkutano wa pamoja una umuhimu.
These are issues that need to be addressed, and that is why the joint summit of the heads of state is important.
Rais huyo mstaafu alifichua kuwa tayari amewasilisha ripoti ya mchakato wa Nairobi kwa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kabla ya mkutano wao na wenzao wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unaotarajiwa kufanyika Tanzania siku ya Ijumaa. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
DW tunavuma kwa kishindo.